And you shall soldier on as a blessed man for the glory of God.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Yatakwisha. You know, there are people who cry each and every day. There are people who tear. Wakifika kwa nyumba wanalia machozi. Lakini hatujuaki machozi ambao wanalia yametoka wapi. Lakini kuna Mungu huwa anayaona. Even though you don't see like it is happening, God is working for God.
Amen. Oh, yes.
Hallelujah. There are people who can praise and worship their maker.
Amen.
Lakini wakifika nyumbani kwao wanalia machozi sana. There are people who can come here and encourage you. And when you can look at their life, unaweza fikiria wamefika. But when they go back to their houses, they cry. But I've come to remind them, even though you cannot see it, your God is working for you.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
But when you are facing the situation that you are facing, number one, you have to know the nature of God's work. John 5 and verse 17. The nature of God's work.
Amen.
John 5 and verse 17. John 5 and verse 17. I have 5 minutes only. But Jesus answered them, my Father, so na mimi, my Father has been working until now, and I have been working. Hallelujah.
Amen.
Maybe your brothers and sisters has forsaken you, but I've come to remind you that God Almighty is still working, and Jesus himself is also working for you. Bwana Yesu atukuzwe. Hallelujah. He is still working for you because he loves you.
Amen.
He knows what you will become tomorrow. Na unajua kuna watu huwa wanachukia watu kwa sababu wako na shida na wako na matatizo. Kuna watu wanakuchukia tu kwa sababu unanukia ama ni kunuka. Hallelujah.
Amen.
Unanuka vibaya. Lakini waambie ni kwa sababu hamjajua bado Mungu wangu anaishi. Hallelujah.
Amen.
Mungu wangu anaishi. Ni vile tu hamumuoni, but he is working behind the scene.
Amen.
Hallelujah. Na wakati wake wa kudhihirika kwangu, mtajua ya kwamba amekuwa mwaminifu kwa maisha yangu.
Amen. Amen. Amen.
Number 2, trusting in the hidden stage. Hallelujah. As you are facing that situation, remember to trust in the hidden stage. Kuna watu wamewekwa mahali tu wamefichwa. Kuna watu wamefichika muda mrefu sana na wamejidharau kwa sababu kuna mahali waliwekwa tu na wakafichwa na wakasahaulika. But trust on that hidden stage because your God can still see you. Hata kama walikutupa na wakakusahau.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu walisahaulika kitambo sana.
Amen.
Kuna watu na majina yao hawezi kahesabika wakati mnaitwa majina.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini kuna Mungu wa kukumbuka majina ya wale ambao walisahaulika. Kuna Mungu wa kusema ya kwamba haitafanyika kama Sister Irene hajafika mahali hapa.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen. Amen.
Imagine nimekuwa nikimeditate upon wakati teacher wa Sunday school amesimama akasema ya kwamba anaenda kazini, na nikakuwa naambia Mungu na sikainue tu mama mmoja atakayesema ya kwamba anaweza kuwa amebarikiwa na ameondoka, lakini ya ustani the gap, kama ni watu wamefanya abarikiwe, nami nitalea watoto wa kanisa hili mpaka nibarikiwe na nikainuliwe. Hallelujah. Sometimes nilikuwa naona anaambia watoto si mkuje tu muimbe. But she never knew that God is working behind the scenes. Hallelujah. May God work for you. May God work for you.
Amen.
May God work for you. You know, the hidden prayers, they're going to be answered in daylight.
Amen.
Hallelujah. Kama unaamini ya kwamba kuna kitu Mungu anakufanyia, pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah. We can have some examples of them that are of unseen work of God in their life. Number one was Joseph in prison. Wakati Yosefu aliuzwa na brothers wake, walimuuza wakidhania kwamba atafilisika na atasahaulika. But when he was in prison, God used Joseph to save his brothers and his father when drought came. Hallelujah. Na akasema watumaniwe wakakuje, maana kuna chakula imepatikana Misri, wakaweza kulishwa. Kuna maombi alikuwa anaomba lakini haikuwa inaonekana. Lakini ile siku aliwasaidia, wakawa wanamuuliza, ni kwa sababu gani umetusaidia? Naye akawaambia, ni kwa sababu sio kwa makosa yenu mkaniuza, But God was preparing me for a time like this. That one day, one time, I will come to rescue you and to help you in times of need. May God make you a savior of your family. Hallelujah. May God make you the savior of your generation, the savior of your society, the savior of your clan, the savior of those people walikuja chini na wakakusahau, ukawasaidia siku moja bila kiburi na bila chuki, katika jina la Yesu Kristo. Another example is David in the wilderness. Imagine Samuel was sent by God to go and anoint a son wa Jesse. Lakini kwa macho ya Samueli akaona madugu zake ambao